Kusikia hivyo, I was so excited, guys, nili recharge. Nilikuanga na recharge every single day na recharge. Hey. Ghafla bin vu mimi sijui, hey, guy, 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 guy. Hey, I look at that money sometimes. Nilichukua screenshot ya pesa zenye nilikuwa natuma. Unaona? Pesa yetu imezama. Milioni yenye naenda kama, I think it was, you guys, do you remember the total amount of coins? It was 35 million. Ama it was just about 40 million coins. Okay? Ya Community Fest yenye Shiro Sherry alipata. Wenye wanajua 40 million coins, that is 20 million US dollars. Ama that is 20 million. Okay? Ama no, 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 not 20 million. Two, no, no, normally you work it out. You remove one zero and then it is 1 minute. Let me work it out. I'll tell you how much it is. Give me 1 second. Let me mute.
Prosecutor arudi. Kuna mtu anauliza pesa zetu gani? Nasikia Rosa alipeana pesa kwa Shiro apeane kwa community, na hiyo pesa hatukupewa, na anatudanganya account iko frozen, so atupe pesa zetu.
When earlier you were wondering how much money really got them in trouble, and when he also mentioned Rosso going up to level 50, it was during that community fest. Alimwaga pesa hapo, there were millions that he spent. So beyond the 3 million that he gave to the three individuals, he spent millions during that community fest, and it's something that went on for days, and people will be brought up on that stage. Watu walikuwa wanatumia ma lions, ma phoenix, ma what was the other one? There's another gift that he used to love giving, but milioni mingi to, yani to move from the level that he was to make it to level 50, he spent millions in dollars, not shillings.
Okay.
Well, no, million total for level 50.
All right. So, thank you. Thank you. Thank you.
But the
Thank you, Fab. Thank you, Fab. So I now have the amount of money that Shiro Sherry made during Community Fest. It was around 200,000 US dollars. 200,000 US dollars. That is the amount of money she made during that Community Fest season. Okay? So can somebody work out how much that is in Kenyan shillings? 200,000 US dollars in Kenyan shillings, tafadhali. If you can give us a figure, tutashukuru. So that is money. DCIO, hakuna pesa Rosso alimpatia. Pesa ilikuwa ya Community Fest. Nyinyi watu wenye mmeingilia hii story juzi, tafadhali mkubali tuwapange. Mkae chini tuwapange tafadhali, DCIO. So money was collected by TikTokers. Sio Rosso alipeana hii do. Unaelewa? Rosso gave the big chunk of it. I think maybe 150,000 US dollars. Yeye ndiye alipeana. Unaelewa? And that is after TikTok kukata. Mind you, TikTok hiyo ni ile amount yenye tunabaki nayo TikTok ikishakata. 20,000, 200,000 US dollar. Hiyo ni balance TikTok ikishachukua share yake. Mnanielewa? But total amount yenye ilipeanwa during that time, it was around almost 500,000 US dollars yenye tulicheza nayo pale kwa Community Fest. Wenye wanaelewa Kiswahili, pale Community Fest tulicheza kama sisi. Kuna watu walikwanga, nakumbuka watu kama nani, Meru Pretty, watu kama nani tena, huyu msichana anaitwanga Nyangi, Nyangi Nyalego.
Arabs too. That remember there were some Arabs that were also
Arabs too. Even Aisha, even Aisha. I'm telling you, the people used to go there, give big, big money, big gifts daily. And it went on for days. Guys, mimi nilitumia pesa bado nalia kwa choo, guys. Nalia kwa choo. Yani,
Heri ulipata 1 million at least. Kama anakujia watu wenye kubwa, I'm not coming for the people that mulipata 40K sijui nini, mbona hakujieka at the top of that list? And she didn't go about what kina Muti that got lions and lions. Like if you got money through gifts, she wasn't worried about that. It was the paper trail, the cash that exchanged hands that she was focused on.
Exactly. That's true. There you go. So all in all, guys, Shiro Sherry still has a lot of questions to ask.
To press. Bado watu watafinya, and so she has to be ready to answer questions. Bado watu watamfinya kwa sababu hiyo ya Community Fest sana sana, it looked like a big scam. Imagine after giving all that money, she goes totally quiet about it. Oh my God. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, Fav. She goes totally quiet. Imagine alienda quiet na hiyo do yote. So that is where people need to press. Wajue hii pesa ya Community Fest ilienda wapi. Hiyo ndio pesa ya TikTokers, guys. TikTokers were there daily. Kenyans daily, watu wanarusha, guys. It's sad. It's very sad. Hebu tuwe live.
Very, watu watu walikuwa na tap to billions in seconds. Okay, not in seconds, I'm exaggerating, but sorry, jamani. Yeah.
Hey, walikuwa wana tap. Hey, guys.
Lakini leo tuliwachongua, tulisema hebu ona the panel of beggars wenye wameparediwa. Oh, Rising Star, thank you. Tuliwachongua hivyo kidogo, Lady J, venye mlikuja tu mkaparediwa ati these were the chosen beggars.
I know. I'm telling you, jana tulianikwa tu, roho safi, tulianikwa, truth be told.
But, oh, TikTok, yeah. Na nyi mkajileta tu mzima mzima. Mnakuja tu, yes, I got it. Yeah.
Najua nini? I think tulitangoja mimi venye niliambiwa.
Mlikuwa mna-expect also. So you were playing nice.
Yes. Yeah. Mimi venye niliambiwa kwa WhatsApp, niliitwa mbio, Fav, mimi niliitwa mbio. Nikamwambia, Lady J, Rosa amerudi.
Ukasema bas, he's back. He is back.
Unaitwa, unaitwa, unaitwa. Nilikuja mbio.
I know. Alafu wakaanza kusema ati Shiro ametumwa sijui ndo distractor sijui derailer.
Wacha Lion sasa ziruke. Eh?
Yawa, lakini watu wengine nani delulus, but anyway.
Lakini Fav, ulianza kuongea Kijaluo lini? I'm so tired. Nimekuona kwa conversation. Umesema aol.
Erika wada niko chini ya maji.
Guys, I didn't know Fav spoke Dholuo. Okay, I was so amused. Ati aol. Umeandika kwa comment section ati aol. Aol tangu lini? Tangu lini?
You'd be surprised.
Alafu saizi ati, hey, yawa. That is so Kijaluo. Even the way umeisema, it sounded so Kijaluo, like guy.
But anyway, thanks for having us.
No, thank you so much for being here.
Oh, but someone, I guess nitasikiza akiwa hapo chini if she comes. If not, it's been a pleasure.
Yeah, thank you so much.
Congratulations, Cinderella, and good night, everyone. Have a good day when mko na siku mko during the day.
Yeah. Good night, Fav. Thank you for being with us. It was such a pleasure. Such a pleasure. So, Tabasamu ni kama mimi sijui.
Lakini nenda tu kusema nilikuwa nimetoka chai za TikTok, but hii chai ilikuwa tamu, I couldn't resist. I hope sitajipata kwa bloggers. Bloggers, please. Please don't blog me. I wasn't here. I wasn't me.
And the way bloggers are addicted to you, unajua Fav, I can Fav waka darling of the blogs. I swear to God, I'm very sure. Rising Stars, si mtu already amemrecord. Anaweza epuka kweli? I doubt it. I doubt it. Fav was such a big, big name kitambo. Hey, hakuna mtu atamuavoid. I'm very sure ameokotwa hapo. Ah, oh, unaona hata Rising Star ishamrekodi. Haya. Guys, so niko na shida kidogo. Tabasamu sijui kama at either anajaribu kuavoid kuongea or ako too busy. Wadau, judge, why don't we give this mic back to you to conclude ili tufunge koti. What do you think, Judge? Because Tabasamu simuoni. Nimemcall, wacha nimcall tena. One minute, guys. Wacha nimcall one more time. Kwa sababu kuna kitu important yenye ilifaa tuambie. One minute. Hello, my dear.
Hi. Hi.
Unaweza kuja sasa. Dakika 2 tu alafu ushuke.
Nipatie tu dakika 2. Kuna kitu nafanya na panda.
Aya, asante sana.
Yeah.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, sawa.
Aya, aya, aya. Okay, so anakuja after 2 minutes. So wacha tumgoje because there's something she had to say which was interesting. Let me just up somebody mwenye ako guest. Tuone kama ata nini ataka kuongea.
Let me see who else I could get. I don't know if Peter wants to talk. Wacha name up dakika moja. Elizabeth, hujaongea. Elizabeth, unaweza taka ongea?
By the way, Lady Jackie, niko kwa makelele ndio siongei, niko kwa makelele.
Oh, hakuna shida, hakuna shida dear. Aya, Peter, do you want to talk? Peter, hello.
Yes,
How are you?
I'm good.
Yes, did you want to talk?
Not really for now.
Okay, all right. Okay, so welcome anyway, welcome. You can just mute. You can just mute.
Thank you.
Thank you so much. Yeah. Aya, so Tabasamu is here. Tabasamu anaweza kuja juu. Tutamweka big screen, alafu nitammute mpaka amalize kazi anafanya and then she will start talking. Yeah, Tabach, kuja tu juu nitakuweka big screen. Ni wewe tunakungoja mama. We want to close court for today. Tabasamu? Okay. Ndio huyo amekuja. Thank you. All right. Okay. So Mike ni yako, Tabasamu. Mike ni yako dear. Yeah.
Na kila mtu
Hello, my darling. How are you?
I'm very fine, I thank God.
Okay. Move the mic, dear.
Sasa Queen, you wanted me to talk about the issue ya Shiro ama ya nani?
Yeah, in general.
Ya in general.
Yeah, in general. Hizo comments. Yeah, in general, tafadhali. Na King Roso. A bit of an insight, please, tafadhali.
Okay. King Roso, his family ndio walinipeleka Dubai. That was 2006. Na King Roso naye alipelekwa Dubai na anko yake mwenye ako na watoto wawili, Hamina, Hamida ni mapacha. Na mi nilijua King Roso pale, lakini wakati nilimwona TikTok, I didn't know he was the one who was coming to visit his auntie pale Karama. Kuna pale panaitwa Karama Dubai, hapo ndio saluni yetu ilikuwaga, saluni ya auntie yake. So wakati auntie yake aliniambia, tuliongea na auntie yake akaniambia, "You don't know Amalo?" Nikamwambia, I can't remember him." Ndio akaniambia, "You remember him because many times alikuwa anakuja anamuulizia kwa salon, tunamwambia mungoje cause in Dubai men are not allowed kwa salon ya wanawake." So he used to wait outside there, lakini hakuwa anangojea sana. Hapo ndio sasa tulijua King Roso. Ndio sasa nikakuja nika WhatsApp Shirosheri nikamwambia, "Do you know me? I know King Roso and I know his family. King Roso ako na auntie na auntie yake ndio familia auntie yake na auntie yake ndio alinipeleka Dubai kufanya kazi." He, Shirosheri akaniambia King Roso doesn't have a family. That huyo au si hiyo si family ya King Roso. King Roso doesn't have a family. Me, I know King Roso from Mombasa. Na sisi tunajua Shirosheri alijulia King Roso TikTok, hakumjulia Mombasa. Na hizo vitu zote zenye King Roso, he works very hard. Yani family ya King Roso, they are rich. Even some of King Roso's family, they are locals in Dubai. They are like Arabs. They are locals in Dubai. So mi nakuja kushangaa King Roso ana family how? Na Shirosheri anajua vizuri sana King Roso ako na family. She was trying to, alikuwa anajaribu kumweka King Roso akuwe ni kama ni wake peke yake, ni yeye peke yake ndiye anajua family ya King Roso, ni yeye peke yake ndiye anajua King Roso, na yeye alimpata King Roso TikTok. Na sisi group yetu ndio tulikuwa tunamwambia Shirosheri about King Roso, unaelewa? So na King Roso, hizo pesa zenye Shirosheri anasema sijui zitaua watu, hakuna pesa itaua watu, hakuna cult King Roso yuko ndani. Na King Roso alikuwa anapenda kujione, alikuwa anapenda kuonekana yeye ndio boss, alikuwa anapenda kujulikana hata kutoka tu kitambo. And according to her auntie, alikuwa ananiambia King Roso alikuwa anapenda kujulikana, alikuwa anapenda kufanya vitu zenye watu anataka watu wamrecognize, wajue Amalo yuko hapa, Amalo amesema, Amalo ni mtu mwenye akisema anatenda. So me I'm very shocked na Shirosheri kuja kuongea juu ya King Roso eti King Roso pesa zake zilikuwa za cult. King Roso alikuwa anafanyia Sheikh.
kazini ya Sheikh kazi Dubai. Alikuwa anamfanyia kazini ya Sheikh Maktoum kazi Dubai, as the way Punisher amesema, ni vile tu vitu zilimwendea kombo kombo, akajipata ako kwa shida, and soon atatoka kwa hiyo shida. Hiyo shida ako ndani, it's not permanent, but ukipatikana we ni mtu ulikuwa unatumia pesa za government kwa, yani ni kama unafanya fraud. Kujitoa ni ngumu, lakini tunajua anaweza toka, either amepatiwa, either ametoka Dubai ama amepatiwa travel ban. Na kama Shirosheri ako na kesi na bank, amepatiwa travel ban, lazima kesi ishe, lazima aseme pesa zilitoka wapi na zilikuwa zinaenda place gani. But Shirosheri awache kupaint King Roso mbaya, cause Shirosheri benefited from King Roso. Na Shirosheri awache kudanganya ni yeye anajua King Roso, yeye hamjui King Roso kama watu wengine. Si tulikuwa tunamjua King Roso ni ile tumenyamaza tu, cause hizo siku tulikuwa tukijaribu kuongea, Shirosheri anatu mute, hata alitublock sisi watu wenye tulikuwa tunafanya hiyo sijui community what. Hii community thing imeanza from Dubai, tulikuwa tunajikusanya, tunanunua food, tunapelekea Wakenya wanasafa. But alikuja akafunga WhatsApp group na akatublock sisi wote. Baadaye akatu accuse ni sisi tunapeana namba yake, mpaka akatufungulia live akatutukana, akatusomea mpaka akatutukana, akasema sisi wajinga. So Shirosheri, uache kuharibia King Roso jina. King Roso umefaidika kutoka kwake, sisi tunajua familia. Mimi hasa personally najua familia yake. Awache kuharibia King Roso jina.
Now, do you remember Tabasamu, nilikuwa nataka nikuulize, wakumbuka that time when Shirosheri aliwaaddress sana nyinyi wasichana wa Dubai, akasema venye amewa block nyote, mnapeana namba yake, hata ajui penye Lady J amepata namba, mmepata mpatia kila mtu namba including Lady J. Yani kwa nini mlinyamaza na amku counter? Yani hakuna hata mtu mmoja mwenye alinini, hakuna. All of you just went mute. Kwa nini mlienda mute?
Kwa sababu hapo unajua Dubai vitu zingine unaweza attack mtu na kumbe anakurekodi, na Dubai it's very easy mtu kukupeleka mbele and it's very easy mtu kukufungia hata usisafiri. Na tulinyamaza kwa sababu tulijua kuna ukweli siku moja itakuja kutokea. Mimi hasa nilikuwa naambia marafiki zangu wenye tulikuwa karibu nao, hata tu Shirosheri aongee vile anaongea, but when people will come to know the truth about King Roso, Shiro mwenyewe atakuja ajifungulie live amkashifu King Roso. Na tulikuwa tunangojea this moment ifike, manake alitutukana, akatudhalilisha, akatublock kwa WhatsApp group. Mimi ndio hakuni block kwa TikTok, but mi nakumbuka alini block mpaka kwa WhatsApp. So tulikuwa tu tunangoja kitu kama hii itendeke, manake Shiro mwenyewe mtu akamkosea ama mtu akose kuelewana na mtu, atakuja tu amwanike tu hapo hivyo TikTok ama Facebook. That is how she is.
Yeah, but does she know that her number is actually on Facebook? Ni kama hajui. Anajua kweli? Namba yake iko Facebook.
Shiro, Shiro anajua.
Hata saa hizi ukitaka namba ya Shiro naweza kudirect ujue penye uta.
Shiro anajua kwa sababu alikuwa anasaidia sana Wakenya. Wakenya wakikufa, Wakenya wakiwa na shida. Yani in short, Shiro alikuwa anasaidia Wakenya sana. Lakini kiburi ilipanda wakati alipatana na King Roso. Shiro, she used to help a lot of Kenyans. Mkenya akifiwa yeye ndiye anahangaika juu na chini mpaka mwili inafika Kenya. Mkenya akiwa mgonjwa anahangaika juu na chini mpaka mgonjwa anarudishwa. She was very good. But hii kiburi ya pesa ya King Roso ilimuingia akatuona sisi hatufai. But she was good. She was really helping Kenyans. Hapo hivyo nitasema ukweli, she was very good. Alijulikana kwa kusaidia Wakenya in Dubai wakati wako na shida. Shida ilitokea tu wakati alipata King Roso na kiburi ikaingia hii TikTok. Hapo tu ndio alibadilika.
Okay, thank you so much. Guys, sijui kama kuna mtu ako na swali na Tabasamu uliniambia kitu ya kwamba you believe King Roso is coming back. Unaweza tu nini kutuelezea hapo zaidi tafadhali, na what you think may have happened with Shirosheri that has made us so bitter.
Yeah, I believe
Yeah.
King Roso sijui wameulizana nini na Shiro Sheri, but King Roso, he will come back. Na King Roso, when he comes back, he will have a new PA. Na anakuja, si ati amenyamaza.
So hapo ndio penye kuna tatizo. Yeah, hapo ndio penye kuna tatizo.
Na hapo ndio kuna tatizo.
Yeah.
Manake amefungia Shiro Sheri, he cannot communicate na King Roso kabisa. Yani King amemfungia everywhere, hawezi communicate na King.
Yeah.
Hiyo ndio shida, hapo ndio shida iko.
Yeah, so King just went MIA on Shiro Sheri. Guys, wacha niweke laughing emoji kidogo kwa sababu so King ameplay ile disappearing act on Shiro Sheri, guys. This kwa Kijaluo tunasema pinyagonda, yani dunia ni duara. Hey, Shiro Sheri, lakini ulikuanga na kiburi we mwanamke. Kai, wacha mvua ikunyeshee, wacha mvua ikupige, Dunia ikuchape. Na tena Dubai police usipo manage kunini. She's a jilted PA. Usipo manage kukuelezea vizuri penye hiyo pesa ilitoka Dubai, wakuchukue wakuweke ndani kidogo, wakufinye finye kidogo. Shiro Sheri, ulikuwa na kiburi we mwanamke. Do you know Shiro Sheri alikuwanga na mimi especially, she used to talk down to me like a little child. This woman used to talk down to me like, I don't know whether you guys saw it. You know, Nyako alienda kamblock Nyako huko. Aki Shiro Sheri. This Shiro. Wacha afinywe guys. Wachani huyu mwanamke afinywe kidogo. Tusikie raha na sisi.
Madam Prosecutor, I have only two questions.
Hi. Yeah.
I don't know if I can go ahead.
Go on.
Okay, Tabasamu, there is this issue of Roso is sick. Are you aware of that? Is he sick or ni maneno tu ya nani?
No, Roso is not sick anywhere. Roso si mgonjwa anywhere. Amedisappear tu from life ya Shiro. That's it. But Roso is not sick.
Okay, another question and the last one. It's about the frozen account ya Sherry. Is King Roso aware of that Sherry's account is frozen, and is he the one behind?
Of course he's aware.
Is he the one behind that?
No, I don't know. The one behind the frozen account, I cannot tell because I don't know. But of course, King Roso is aware.
Okay, that's all, Your Honor. Thank you.
Thank you. Thank you. Anyone else with questions for Tabasamu, guys? Tabasamu, I wanted to ask you one quick question. Did you arrive Dubai before Shiro Sheri? That's number one. Number two, I mean, are you the people who told Shiro Sheri about King Roso? Ni nyinyi mlimwambia kuhusu King Roso ama ni yeye aliwaambia kuhusu King Roso? Chukua mic.
Sijui lini Shiro Sheri alienda Dubai, but for me, mi nilienda Dubai 2006, but for Shiro Sheri I cannot tell because I don't know. Hajawahi niambia. We've never talked in length kwa na juu ya personal life ya mtu.
Yeah, 2006. That's like almost 20 years ago. You know, 19 years.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Okay. All right. Ah, yeah. So another question. Who told King the other about King Roso? Ni yeye aliwajulisha ama kuhusu King
Our group, we used to have a small group na Shiroshi, tulikuwa tuko na small group kwa TikTok. Tulikuwa Shiro Sheri akifungua TikTok, tunapanda pale juu, tuna chill, tunapiga mastori zetu, tunaelimishana juu ya Dubai, tunaelimishana juu ya visa za Dubai, how somebody can come to Dubai atafute kazi. Alikuwa anaelimisha sana pia walimu because she is a teacher, she's a professional teacher. Shiro Sheri, she is a professional teacher. So alikuwa anaelezea walimu the way you can come to Dubai, ufanye hivi na hivi, upate certificate zako, utafute. Alikuwa anasaidia watu sana. So kwa group tu tukaanza kuongea tukisema kuna tukimwambia kuna group inaitwa, ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Empire ama ilikuwa inaitwa nini jamani? Na kuna mtu pale anaitwa Roso na tunasikia wamekuja kubless nini, kubless TikTokers.
Shirosheri, would you mind to go and hata utume tu hi, utume tu. Tulikuwa mimi na msichana anaitwa na Linet, sana sana tulikuwa tunaongea na Linet, utume tu hi uone kama unaweza kuwa apt. Shirosheri akasema kweli anaweza ni up, anaweza nijibu. Tukamwambia jaribu, you never know. Akaenda akajaribu na since Roso alikuwa Dubai na Shirosheri ako Dubai, na Roso aliona Shirosheri anafanya kazi ya community, hivyo ndio Roso alimapproach Shirosheri, wakaapproachiana. Roso, I don't know what they talked. Sisi tukaona tu Shirosheri anafanywa PA na celebration inafanywa, but ni sisi marafiki zake wenye tulikuwanga tuna chill kwa platform yake, tulikuwa tuna chill hata mpaka saa 8 ya asubuhi, saa 7 ya asubuhi. Sisi ndo tulimwambia ajaribu na akajaribu na wakaingiana na Roso na Roso akamkubali na Roso akamfanya PA, but we didn't know Roso kumfanya PA atakuja kutu cut out, kutu cut off. Yani hata tulikuwa tunatuma request pale juu tupande, tulikuwa tunapandishwa. Kisa na maana Roso ashaingia kwa life ya Shirosheri. Alikuwa tu anapandisha wakina Lady Opio, alikuwa anapandisha wakina Meru Pretty. Sisi wenye tulianza naye tulikuwanga pale chini tuna tap tap tu.
Kwa hivyo hamku kitu after that.
Hata shilingi moja ya hata 1 dirham ya Dubai we never got. Instead akakuja akaanza kutublock.
And then, yeah. Yeah, na kuwatukana.
Ewe.
Yeah. Now, Tabasamu, I agree with you because hata mimi, King Roso started coming to my platform way before Shirosheri aanze kumfanyia kazi, unaelewa? Lakini siku hizi ukisikia Shirosheri akiongea ni kama yeye ndiye alisababisha King Roso kufanya kila kitu kenye King Roso alifanya TikTok, unaelewa? So she's, I don't know, sijui Shirosheri shida yake ni nini.
King Roso akuje Kenyan TikTok.
Yeah.
Alikuwa kwa Ugandan TikTok, alikuwa na wabless huko, alikuwa kwa Nigerian TikTok, he used to bless them there, ndio akaamua kuje TikTok, Kenyan TikTok. So si kitu kipya King Roso kukuja na kuanza kubless wa Kenya kwa Kenyan TikTok. Alianza na Uganda na Nigeria.
Okay, all right. Sawa sawa. So guys, so I don't know if someone else has a few questions. Ndio tuite judge wetu. Judge, are you there? Yeah, kupenda umaarufu. Yes, Ru. Yeah, kupenda umaarufu definitely. Guys, fikisheni judge hata 2K coins tafadhali. Sisi wanga we don't really look at the coins, but if you don't mind, just bless our judge for us. Thank you. Aya, so uh-huh. Anyone with a question for Tabasamu kabla judge kuongea? Anyone?
Ya Tabasamu, kuna venye unaweza ongea na Roso and kama anaweza ongea ama kama anaweza kuja kusay something to TikTokers now that this thing is going on.
No, she has no access to King Roso.
Hapo mimi siwezi ongea na Roso.
DCIO.
Siwezi ongea na Roso. The only people I can talk to ni his family because they used to be my bosses. Au tu ndio ninaongea nao, but with Roso I cannot because hata sina
Okay.
Yeah.
access ya kufikia Roso.
Yeah, okay. All right. So, Judge Cinderella, the mic is yours, dear. We need to close. The mic is yours, Judge. Okay, mic.
Yeah, Lady Jacqueline, Lady Prosecutor, everybody else, it is wise for us to have sat down on this issue, tujadiliane, to speculate, to toy suspicion, allegations, and we try to compare minds. I think the session was self-explanatory, and for formality's sake, I have to speak about the ruling. Now, I will adjourn the ruling, or actually not even the ruling, the summary, because we are still investigating. All of us are still investigating what is the cause of issue that made that the lady brought to this court to open a live and summon even our lady prosecutor, whom we respect so much. So, Lady Jacqueline, we will adjourn this case until more lives can be open and we can shed a little bit of information. You understand? So that will be all from Judge Black Cinderella. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much. Guys, King Roso is here. Apparently, ako kwa Kwa nini? Kwa guest. Lakini mi naona ni kama huyu ni yule Roso wetu wa platform. Sasa nimemrequest apande, kama ataongea basi, sio nini. Lakini hata huyo Roso wetu aongeangi anyway. Wacha nione kama ni King, can you come up? Or I'm a decline. I'm a decline. Okay. King, would you mind requesting? Maybe he's busy. Maybe King ako busy. Guys, King maybe ako busy. Msiwe mnacheka cheka comment section, please, nitawablock nyote. Okay? King ako hapa, guys. King is here. Moderators, kweni busy. Mna block anyone anacheka, unamchapa block. Sawa. Aende aende akiendaga. Thank you.
Sicheki tena, sicheki tena.
Mko hapa mmetujazia live hata hey, King Wanga anatupa mpaka malions. Nyinyi hapa mko tu hapa. Anyway, wacha ninyamaze nisiharibu maneno. But anyway, King, welcome. I've seen you down there. Thank you for coming.
Ni Sudo, ni Sudo, Madam Prosecutor.
Stop, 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 stop. Don't call King Roso Pseudo. Thank you. Okay? Shirosheri alikuwa anasema King Roso is a personality. Nobody knows who he is. Sasa uko hapa unamuita pseudo. What's your problem, DCIO? If you don't know how to keep your mic muted, just get off the live, go get something to do. Enda ukate hata mboga, ukate hata kitunguu na nyanya. Don't unmute.
Ewe.
I say don't unmute. Don't unmute. If you cannot keep muted, drop, enda ukatafute nyanya na kitunguu ukatekate. Okay? Ama niongee na King saizi anipe lion ndio ujue this is King Roso. Nimwongelesha anipe lion. Hala, have you not seen King giving me lions here on my platform? Hala, what's wrong with people? DCIO, keep yourself busy. You're too idle. So you end up talking too much because you're too idle. DCIO, toka kwa nyumba yako, enda hata ununue mboga hapo kando ya barabara. Jesus. Hao ndio watu wanatupa problems hapa kwa TikTok. Daily ni mashida tu. Daily kutoka asubuhi mpaka jioni mashida. We cannot even rest. Hatupati hata time ya kuthink. We can't even think because of people like DCIO. Anyway, King Roso, welcome. Welcome. Welcome, my king. Yeah, feel at home. Aya guys, nani amebaki hajaongea kabla ni hiyo nimemaliza tu guys. Msiwe hapo bado mnacheka ama mtablokiwa bado. Sawa. Thank you. Okay, we don't call King Roso Pseudo. Thanks. Aya, does anyone have anything else to say before the judge speaks? Mama Sita, you can now unmute. You have the permission to unmute. DCIO, you can now unmute. You have the permission. Dubai, you can unmute. Pandisha your king. Wacha nimpandishe tena nione kama atakam. Lakini sidhani atakuja juu. Asha nini, asha reject. Ni kama ako busy na meetings. Sioni kama atakuja juu. Guys, ako busy. Alafu yeye upenda akikam anaangusha lion. So maybe haja recharge. Mkuu wa uko ya Ochot, hata wewe uko hapo unacheka. Mkuu ya uko ya Ochot na jina yako ni ndefu kama eulogy ya mwizi. Mkuu ya ati hata yeye ako kama wanasemanga ni fupi. I don't even know what to say. Anyway, guys, ebu so what else is left to say? Guys, we are done. Tumemaliza. Judge Cinderella, take the mic. Take the mic, Judge. I'll mute.
Mi hata nimeogopa ile design umekanyaga DCIO. King Roso, my name is just Cinderella. I'm a young girl, sijapona kitofu. Ukiweza ukanisaidia na lion ama 1 million pia siwezi kataa. Anything you need, I'm here for you. Lady Jacqueline, wacha nikuachie platform.
Asante sana, Judge Cinderella. Guys, we are done for today. We are done for today. Literally, we are done. Wacha niweke national anthem. Judge ashuke twende makwetu. It's been wonderful for all those who contribute during this live. DCIO wanga tuna nini hivyo guys, msichukue serious. DCIO ni wetu guys. So if you don't go there thinking, "A guy Lady J aliongelesha DCIO," hapana. That is part of our comedy. Kwa hivyo mchill. All right. Aya. So thank you all for coming. Mama Sita, asante sana, my dear. Mtaratara, thank you so much. Dubai, Dubai Gossip, thank you so much. Our very able judge, God bless you. There is something we do with our platform, the TikTok High Court. We do support, we sometimes support shule yetu. I'm not going to put my M-Pesa up like I normally do. Nitawaambia tu what we are doing over the holidays. Saizi tuko holidays. We are trying to build a toilet in one of our schools, Jamaa Community School in Chiga. We need a toilet. Kwa hivyo if you're someone who can help us build that toilet, niambie tu kando, hata hapa tukiwa kwa hii live, sema Lady J nitakusaidia kujenga hiyo choo. We've already dug the toilet, tukajenga mawe mpaka juu, so it's only the slab and the walls. Total amount can be around 60,000, I think, to build the entire toilet. But we will be doing it live on TikTok. So if you're anyone who can help us build that toilet in our school, our schools are free schools. Children go, they learn for free. They eat 2 meals per day, they get uniform, they get kila kitu. Ukitaka hata kununulia nini fabric ya uniform, fabric ya ile ya green wanga around 5K, shati, fabric ingine wanga 8K. So if anything you want to support our school with, please, this is holidays, school holidays. I'm still in Kisumu. I'll be going down to Ndhiwa to start looking at the school and doing a few repairs around the school. So our school in Ndhiwa, you guys know it's already built. A lot of work was done using King Roso's money. I think in terms of Kenyan TikTok, we are the people who would actually put down a legacy, a proper legacy ya pesa ya King Roso. So again, I'll be going down there. Bado niko Kisumu, but I'll go down there soon. And then our school in Chiga, nataka tujenge, tuwajengee choo, tuwache kama at least wako na choo. Okay, so anyone who's willing to support our schools, every money that we get from TikTok, we normally spend it here on TikTok. So please come through for us in whichever way we will appreciate. I'll be back to work soon. Saizi, I'm doing renovations around my home. I've got niko na mafundi all around my property at the moment. So in fact, I normally, once in a while I show people what is happening. Let me do a quick show and then we just close. Judge, should I sing, play the national anthem? That's when I got down. Yeah? Yeah. All right. So let me play the national anthem so that you go down and then I'll show people the work happening around my home. So once that work is finished, I will head back to work. Ya shule. Okay? Kenya national anthem. But thank you guys. This live has been wonderful. God bless you for all those who supported us in one way or another. Tunashukuru. Barikiwe sana. Okay, connect that to Bluetooth. Bluetooth. Yeah, I think the phone is already looking for me. 1 minute. Okay, all right. So, Judge, thank you so much. Be blessed. Thank you. Thank you. Mama Sita, thank you, my darling. Thank you for being here. I really appreciate. Fav, God bless you, dear. Everyone who came on the platform, Taratara.
Thank you very much, Lady Jacqueline, Judge Cinderella, and everybody that was with us.
Thank you.
It's just the beginning and not the end. We have to keep on talking about this. Tusiwe na watu kama wanatamaa kama kina Shiro Sheri, wanafunga njia za watu, kisha zao zikifika mwisho wanaanza kulalamika.
Yes.
Yeah. So jamani, nawashukuru nyote, niko hapa mute.
Sorry. Yeah, so thank you so much. Thank you. So, guys, sorry, one of the fundis was here wanting to talk to me. Ameshaenda. So let me just put Judge. Thank you. Mama Sita, thank you. I hope you keep coming though. Usiende alafu pote. Yeah. Please keep coming to court. Utusaidie.
I will. I go, I always say go where you're valued. If I feel valued here, nitakuja.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you.
Amkeni ndugu, Zetu. Tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Thank you. Thank you all for being here. And if you're new on our platform, we do hope that you come back over and over again because we do value your presence with us. We really do value you. So thank you guys so, so much. Okay. So now I need to remove, I can't remember how I did effects. Okay, yes, I just switch it off. All right, so guys, I've been showing people what's happening around with the work that I'm doing at the moment. I'm doing so much. Niko na mafundi.